Unapoenda kuomba ushauri kwa mtu, hakikisha huyo mtu ana sifa kubwa hizi mbili, aweze kukupa ushauri wa maana. Kama hana sifa hizi mbili, chukua ushauri wake, lakini ufanyie uchambuzi wa kina kabla hujaenda kuenda kuufanyia kazi. Sifa hizo kubwa ni mbili, ni zipi? Sifa ya kwanza na ya msingi, huyo mtu anapokupa huo ushauri awe anakijua hicho kitu anachokizungumzia. Kama akijui, ni ngumu sana kuchukua ushauri wake vizuri, kwa sababu anazungumzia kitu ambacho hakijui. Na sifa ya pili, mtu huyo lazima awe ana nia njema na wewe. Kwa nini nazungumza kitu cha namna hiyo hapo? Ni kwa sababu unaweza kuwa mtu una nia nzuri, lakini hujui unachokizungumzia. Kwa unakizungumzia kitu toka kwa mapenzi yako moyoni na kuhakikisha mtu fulani afanikiwe, lakini unajikuta unampa mtu tango poli. Au unakuta kwamba unajua kitu, lakini kwa sababu una nia mbaya, huna nia njema ya ule mtu afanikiwe, unampeleka chaka, unamlisha matango poli. Kwa mfano, Cristiano Ronaldo sasa hivi anachezea Juventus, lakini kipindi cha nyuma alikuwa kwa Real Madrid, na tunafahamu kabisa Real Madrid na Barcelona ni biggest rivals, ni watu ambao wanakutana na crash mara kwa mara. Hata kama Ronaldo anajua jinsi gani wakati kwa Madrid, jinsi gani Madrid unaweza kaifunga, au Messi anajua jinsi gani mapungufu ya Barcelona, hawezi kumwambia Ronaldo kwamba bwana, hivi ndivyo unavyotaka kutufunga sisi, fanya 1 2 3. Hata kama knowledge ile anayo, nia njema haipo ya mwenzako akufunge. Mimi nikitaka kuomba ushauri, kwa mfano mama yangu, siwezi kumwomba ushauri kwa baba, mama, nataka nifanye PhD. Je, unanishauri nini katika hivi vitu? Nikimwomba ushauri mama yangu kuhusiana nifanye PhD, atanipa ushauri kwa sababu ananipenda na anataka mambo mema nifanikiwe mimi mwanae. Kwa ataniambia bwana, vizuri sana, fanya vizuri, tunakusupport. Ataniambia hivyo. Lakini leo ushauri utakuwa mpungukiwa kipengele kimoja. Mama yangu hana utaalamu katika masuala ya kitaaluma, academia life. Lakini nikitaka ushauri wa namna ile pale, nitakwenda kwa kaka zangu au kwa dada zangu ambao wapo katika akademia, ambao kwanza moja wana utaalamu wenyewe na PhD au wamesoma katika level hizo hapo, wanajua ugumu, faida, changamoto na kila kitu, wanakijua kitu wanachozungumzia. Lakini mbili, wana nia njema na mimi kama ndugu yao niweze kufanikiwa. Kwa wale watu watakuwa ni perfect kuweza kunipa ushauri. Sina maana kwamba ushauri wangu sintopokea, nitaupokea kwa sababu nahitaji support yao, lakini nitachanganya na ushauri mwingineo. Kwa lengo kubwa la kipengele hiki ni kuhakikisha kwamba wewe kama wewe unajua watu gani unaoweza kuomba ushauri. Sio kwa sababu mtu fulani ni rafiki yako au mtu fulani ni ndugu yako, basi huyo mtu awe anakupa ushauri wa kila kitu hapa duniani kinachotokea. Ni kwamba inabidi uwe na watu, ukitaka kuomba ushauri fulani, watu fulani ni wako wafuata. Ushauri wa ndoa, unakuwa na rafiki zako wa uwezo wa kuweza kupa ushauri wa masuala ya ndoa. Kwenye ushauri wa kibiashara, unakuwa na watu ambao wanajua masuala ya kibiashara. Ushauri wa masuala ya mfano ya uandishi wa vitabu, kuna watu kuandika mambo ya vitabu. Ukitaka mambo ya kilimo, sio kwamba unakuja leo hii unataka uje kwangu nikupe ushauri wa kilimo, kesho kutwa unakuja ushauri wa masuala ya mapenzi, mtondogoo unakuja na mimi nikupe ushauri wa masuala ya biashara, siku inayofuata unakuja ushauri wa kuchimba visima. Mimi sijai kuchimba kisima, siwezi kukushauri ushauri wa maana, nitakupa tu chaka kwamba bwana, piga kazi tu itakulipa hiyo. Lakini ningekuwa ni vizuri ukijua mimi uwezo wangu ni upi. Kama bwana huyu jamaa anajua masuala mengi ya udhamini, ukija kwangu bwana, mimi nataka nikasome nchi fulani, jinsi gani naweza kupata udhamini, hiyo ndio naweza kukupa ushauri mzuri. Bwana, mimi nataka niende YouTube, wewe umeza YouTube, unafanyaje YouTube? Nitakupa ushauri mzuri kwa sababu na nia njema unayofanikiwa katika YouTube yako, na vile vile nataka kuona kwamba na uwezo wa kile kitu ninachokijua. Bwana, wewe umeshaandika vitabu 11. Je, unawezaje kuandika vitabu kwa haraka? Una publish vipi? Kwa nini kitabu chako kipo kwenye Amazon? Naweza kukupa ushauri. Ila leo hii unakuja mimi uniambie bwana, ni ushauri gani uanzeje kuanza kufanya mziki, kuanza kuimba? Mimi sijui, that is my weakness.
Siwezi kukupa ushauri mzuri wa wewe kufanya masuala ya mziki. Kwa kutaka ushauri wa mziki, tafuta marafiki wanaojua mambo ya mziki zaidi, watakupa ushauri wa mziki. Ukitaka ushauri wa masuala ya kilimo, kuna watu ambao ni wataalamu wa mambo ya kilimo. Ukitaka masuala ya Bitcoin, mimi sijui Bitcoin inavyo operate, kwa siwezi kukupa ushauri wa masuala ya Bitcoin. Au mnaosijui masuala ya forex, mimi siyajui. Kwa siwezi kukuambia hicho kitu. Sio kwa sababu niko nje Marekani basi najua kila kitu. Hapana, nina maeneo mengi sana siyajui. Kwa lengo kubwa ni kwamba lazima uwe una watu wengi katika field mbalimbali ambao unaamini kwamba nikitaka ushauri wa kitu fulani, fulani ndio mwenye uwezo wa kunipa ushauri. Sio kwa sababu tu unanijua mimi basi kila ushauri mimi nikupe ushauri, au mimi niende kuomba ushauri kwa kaka yangu kila aina ushauri. No, kuna ushauri nitaenda kuomba kwa mtu A, ushauri kwa mtu B, ushauri kwa mtu C na kuendelea katika mazingira namna hiyo hapo. Nadhani hiyo itaweza kukusaidia wewe katika kutimiza malengo yako ya mwaka 2021 na kuendelea zaidi kuweza kutimiza malengo yako. Ni kuwa na watu muhimu katika maisha yako ambao unajua kabisa kwamba hawa watu naweza nikawatumia, wanaweza kanisaidia mimi katika maeneo haya na haya na haya na haya na haya. Na wewe vile vile kuwa mkweli. Mtu akija kukupa ushauri wa kitu fulani, unajua kabisa ile eneo sio eneo lako zuri. Mwambie bwana, mimi sio mtaalamu sana hichi kitu. Kwa ushauri wangu usipe kipaumbele kwa sababu mimi nimesema. Ukija na ushauri bwana, mimi nataka ushauri kuchimba visima. Naweza nikaongea tu bwana, kama inalipa na hivi kule Dodoma au Singida kuna ukame italipa sana. Mimi sija kufika Singida. Kwa siwezi kukupa ushauri ambao unakuwa manufaa sana. Nitakupeleka kwenye tango poli tu kwa sababu nakupenda, nataka ufanikiwe. Hicho kitu cha mle pale. Lakini nikiwa mkweli nitakwambia bwana, mimi sio mtaalamu hichi kitu. Kwa hiyo sidhani kama mimi ni mtu mzuri wa kukupa ushauri. Tuhakikishe kwamba tunatoa ushauri mzuri, ushauri ambao tunajua kabisa unaweza kumsaidia mtu kile kitu ambacho tunakijua. Kama hujui, sio dhambi kusema mimi sijui hichi kitu, kuliko kumpa mtu tango poli. Ni mara mia usimpe mtu ushauri kabisa. Mwambie bwana, utachokiamua mimi nitakusapoti, lakini mimi sina utaalamu wa hichi kitu. Huo ndio ushauri napenda kukwambia katika huu mwaka na kuendelea kupunguza matatizo na kuweza kupata mbinu za kufanikiwa haraka haraka. Hiyo ni mbinu mojawapo ya msingi sana ambayo inaweza kukusaidia wewe na wadau wengineo. Asante sana. Usisahau kusubscribe katika youtube.com/ au mkwaju EBM Swahili kwa video nyingi sana za Kiswahili au EBM Scholars kwa video za Kiingereza. Bye bye.